Mnyama faru aliyefahamika kwa jina la Fausta aliyekuwa kwenye uangalizi maalum ndani ya eneo la kreta ya Ngorongoro amekufa akiwa na miaka 57 na inaaminika ndiye faru mzee zaidi duniani, huku chanzo cha kifo chake kikitajwa ni uzee aliyokuwa nao. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Kamishna wa uhifadhi wa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro Dr. Fred Manongi akizungumza wakati wa zoezi la kumfanyia uchunguzi Faru Fausta amesema kuondoka kwa mnyama huyo aliyekuwa akipata uangalizi maalum tangu mwaka 2016 ni pigo kwenye sekta ya utalii.
Tulisikia kelele za mlio wa mnyama akiitika karibu kama mara tatu. Hatukuchukua muda, tukawa tumefika katika eneo husika kwenye banda lake na tukamkuta akiwa amelalia upande, huku akiwa anatokwa na maji na ametoa pia na kinyesi katika sehemu zake za siri.
Kiungo kimoja muhimu sana ndo kinatuonyesha kwamba huyu mnyama labda amekufa kifo cha kawaida kwa ajili ya uzee. Moyo wake, moyo umekuwa na kuta zake ni nyembamba sana, maanisha kwamba aliweza kushindwa kusukuma damu vya kutosha mwilini, na kwa hiyo alikosa nguvu, labda kaanguka.
Ujue huyu Faru Fausta ameishi muda mrefu na muda mwingi alikuwa kwenye nyanda zile za majani ya chini, kwa hiyo ndio alikuwa anaonekana mara kwa mara ukiingia ndani ya kreta. Sasa kuondoka kwake nadhani kutakuwa na pengo kidogo, lakini watakuja, wanakuja faru wengine wanakuwa wakubwa, wataendelea kuziba pengo.
Faru Fausta alianza kupewa uangalizi maalum baada ya kushindwa kujilinda na kujitafutia malisho, huku akishambuliwa na wanyama wengine wakiwemo fisi. Na wataalamu wa wanyamapori wanasema mnyama huyo ameweka rekodi ya aina yake kutokana na umri wa kawaida wa faru wanaoishi kwenye mazingira yao ya asili kuwa ni kati ya miaka 35 hadi 38. Ramadhani Mvungi, Azam News, Ngorongoro, Arusha.